Shabiki, ndugu mtazamaji, tuna kipindi kizuri sana tena sana cha kushuhudia behind scene ya filamu yetu pendwa Fimbo.
Yeah, this is all that's fault. I'm sorry.
Nafikiri tulijua na tulitamani kwamba mashabiki zetu watatamani waone behind scene ilikuwa vipi, maana movie ni tamu, watu wamefurahia, watu wamepokea. Kwa hiyo maswali yanabaki kichwani, behind scene, behind scene, behind scene. Na sisi tukapata malalamiko yenu, tukasema ngoja tuandae kitu cha behind scene ili mpate kuona tulivyo hustle kwenye location. Lakini pia kwenye behind scene hii utakwenda kushuhudia msanii mmoja mmoja na vituko vyake ili upate kujua ni changamoto zipi tumekumbana nazo kwenye location. Basi tega sikio na macho yako tu ili upate kushuhudia mambo matamu matamu. Bila kupoteza muda, tunakwenda kutambulisha msanii wetu pendwa, mrembo anaitwa Riziki. Riziki na vituko vyake ili upate kushuhudia nini kiliendelea. Lakini pia ili umjue zaidi sana kuhusu Riziki, huyu dada ndo kazi yake ya kwanza kabisa. Sina imani kama kweli ashawahi kuigiza, ila ninavyojua hii ndo kazi yake ya kwanza, na amenifanyia vizuri sana, ametufanyia kazi tamu sana. Alafu hisia anayoiweza ni hisia ya kufoka. Hiyo ndio hisia mama kwake kabisa. Nilipenda sana, ni mwanamke ambaye ukihitaji mwanamke wa kufoka foka, au usipoteze muda, mtafute Mam J Bin, atakuletea Riziki mzima mzima kwenye project yako na atakufanyia kama unavyotaka. Riziki ni msanii ambaye sio kufoka tu, hata sehemu za mapenzi, romantic scene anaziweza sana. Huyu mrembo ni balaa. Kwa hiyo usipoteze muda, unamhitaji tafuta director wake Mam J Bin ili nikuunganishe naye mpate kufanya kazi, akufanyie kazi ya maana location. Hebu angalie behind scene zake, unacheki anavyoguruma.
Baba usinikaribie, usinifokee, hapa ni kwangu.
Hebu mwangalie anavyonguruma. Huyu ndo Riziki, Riziki mtoto wa Cleveland, Ohio.
Upo? Sipendi mwanaume kunifokea fokea. Mimi sio mtoto mdogo, najua nachokifanya, okay?
Kwa hiyo wewe unafurahia kabisa kila siku Mamja na mkewe kugombana, si ndio?
Kwani mimi nanihusu nini? Umenifuata huko una mke? Eh? Ulijua na mke ukanifuata. Kwa hiyo nisipigi simu. Tena sipendi mambo ya kunikaripia, tuheshimiane. Upo? Umenielewa? Mimi si mtoto mdogo na nikaripia sasa utafikiri ni mtoto wako umenizaa.
Ili nikuunganishe naye mpate kufanya kazi, akufanyie kazi ya maana location.
Hujanizaa, kamkaripie huyo mkeo na mwanao, sio mimi.
Hebu angalie behind scene zake, unacheki anavyoguruma.
Hapo unajua tabia umezoea sana.
Hebu mwangalie anavyonguruma. Huyu ndo Riziki, Riziki mtoto wa Cleveland, Ohio.
Kwa mimi ndio wa kuongea naye, si ndio? Mimi.
Wewe naongea na nani? Kuna mtu yote hapa?
Pamoja sana, ngoja tuone na msanii wetu wa pili anaitwa Ramsey Rama, huyu aliyecheza sehemu ya mjomba Uncle. Huyu bwana na hii pia, hii ndo kazi yake ya kwanza. Huyu hajawahi kuota kuigiza na hajawahi kufikiria kuigiza, lakini sehemu hii amekubali kwa heshima ya Mamje na marafiki zake wengine kama Nyembo Eric. Ilikuwaje? Ni kwamba sehemu ya Ramsey ya kuwa mjomba mtu hiyo kiukweli haikuwa sehemu yake. Kulikuwa mtu rasmi alitakiwa acheze hiyo sehemu, lakini siku zilivyowadia za location kushuti filamu, mtu huyo akatatizwa na tatizo la kifamilia. Akaandika barua akasema, naomba samahani, sitoweza kushiriki kwenye mchezo kwa shida baadhi ya familia imenikumba. Kiukweli tulivurugwa kichwa tulivyokuwa location, tukasema nani sasa atakava sehemu hii?
We kijana, sijakukataza kufika ndani mwangu.
Kiukweli hatukumpata, na Ramsey Ramazan alikuwepo pale tena kwenye nyumba yake. Tukasema bwana, kwa heshima na taadhima, hebu funika hili pengo. Tulimbembeleza sana bwana Ramsey.
Kwa jinsi nilikuambiaka usikujage tena hapa, tena unakuja.
Kwa hiyo amekubali tu kwa heshima, lakini hajawahi kufikiria kuigiza, hajawahi kuota eti amedream ataagiza siku moja, haijawahi kumtokea, lakini alitaka tu kujaribu kwa kutaka kuficha aibu yetu.
Hii ndo ya mara pili. Sikiliza nikwambie.
Lakini sasa hebu angalia kazi anayoifanya, amejitahidi vya kutosha. Ukiangalia sini yake hapo, ni sini yake ya kwanza kabisa hii kuanza kuigiza.
Viva mwiko yangu.
Unamwona anatetemeka tetemeka, anarudia rudilia.
Nashukuru sana kwa breakfast.
Kiukweli ilikuwa ngumu sana
Kapenda ni
kuanza kuigiza. Unamwona anatetemeka tetemeka, anarudia rudilia.
ya leo
Kiukweli ilikuwa ngumu sana kwetu, lakini kwenye sini ya pili na kuendelea, jamaa alianza kuzoea sasa, mambo yakawa moto moto, jamaa akaanza kupiga kazi kama kawaida.
pata muda wa kuongea nawe. Sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo akaanza kuflow kama kawaida.
Sasa sikiliza.
Kwa hiyo kwako ni Ramsey na kushukuru.
Sasa sikiliza.
Okay.
Na kuachia uondoke. Lakini onyo yangu ni siku nyingine nikikuona na binti yangu kama sio jela.
Toyasha.
Yeah.
Kwa jinsi nilikuambiaka usikujage tena hapa, tena unakuja. Hii ndo ya mara pili. Sikiliza nikwambie.
Mimi ni mtu mbaya sana.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza.
Okay. Siku nyingine nikikuta na ule kijana utafata mkondo ule ule.
But uncle, I love
Adhabu itakuwa ni ile ile.
Hebu potea.
Stop.
Nenda chumbani.
Isikuwe kama mimi niko naongea naona nijibie.
Yeah.
Toka kwanza hapa, potea. Uende nyumbani. Uende ne.
Mambo yakawa moto moto. Jamaa akaanza kupiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo akaanza kuflow kama kawaida. Kwa hiyo huyo hapo ni Ramsey, na kushukuru sana brother, nina imani tutafanya kazi nyingi zaidi za maana. Kwa hiyo big up, big up na shukrani kwa kuweza kutukava kwenye changamoto hii iliyotukumba kwenye maandalizi ya Fimbu.
We kijana, sijakukataza kufika ndani mwangu.
Bila kupoteza muda tunakwenda kukuletea mwigizaji mwingine hapa, anaitwa kwa jina la Eric. Eric aka Nyembo, Eri Jedone Nyembo, hilo ndio jina lake kamili. Huyu bwana pia hajawahi kuigiza, hii ndio kazi yake ya kwanza, lakini pia alikuwa mtu aliyekuwa ananifuatilia sana kitambo kwenye movie zangu za Mam J Bin. Alafu siku moja akaniambia hivi, Mam J, siku utanitaka kwenye filamu yako nitakuprove ni kiasi gani kwamba mimi ni mwigizaji. Sasa mtu akijitapa kwangu bwana, mimi waga sipoteze muda, ikabidi nimwalike kwenye filamu ya Fimbu. Basi alicheza kama anavyoweza, lakini ile movie ilivyotoka nilitembea baadhi ya mastiti huko, nikifika watu wanacheza hiyo filamu wanaiangalia, alafu ikifika sehemu ya bwana Eric watu wanapiga makofi wanashangilia, yay! Moja kwa moja nikapokea tukio kwamba kumbe huyu ameweza.
Hapo anapenda. Mimi kwanza naweka simu zangu hapo kwanza.
Kama kashata.
Nilikuwa nishachukua. Kwa hiyo hapo
Oh my God.
Hapo sawa. Na utatoka taratibu taratibu hivyo hivyo na hii.
Taratibu naomba kama chuma taratibu yani kama vile.
Haya, twende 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 twende.
Sawa, twende.
Twende.
Sema.
Twende action.
Dogo, nilikwambia mimi.
Wewe shuka.
Nilikwambia nitakuua.
Shuka.
Nitakuua.
Shuka. Ule na mwambia yule ashuke yule.
No, nani yule tuaita?
Tumtaka tuanje na ule.
Ah, ule.
Eh.
Hata ngotola vino.
Eh.
Aele o. Ade la tok utate hivyo hivyo ndio unaenda kwako.
Ya.
Acha naona.
Ah, okay, sawa sawa sawa, okay. Haya. Haya, twende action.
Amechezea haki sehemu yake. Kwa hiyo Eric ametoboa, sio ndogo, yeye ametoboa kweli kweli. Kwa hiyo big up sana brother Eric kwa kazi nzuri uliyoifanya. Naamini na ninatumaini kwamba kuna kazi nyingi mno tutazifanya na tutazidi kusonga mbele na tutashangaza ulimwengu huu. Big up sana, tuungane mkono, tusapotiane kifedha, kimawazo, ili tuweze kufanya filamu zingine nyingi zaidi sana. Pamoja sana, tuko pamoja. Salamu pale ulipo. Bila kupoteza muda tunakwenda kukutambulisha msanii mwingine ambaye amecheza kama steering wa filamu, anaitwa Mrembo Diva. Diva Diva aka Divine.
Kama ya kwako.
Huyu mrembo ni balaa. Huyu mrembo ni balaa. Huyu hajawahi kuigiza pia, na hii ndiyo filamu yake ya kwanza kabisa kama alivyosema. Yeye ni modo na dream yake ni kuwa modo Miss Marekani, modo in America. Lakini ameingia kwenye filamu baada ya Mamjay pamoja na Eric kumweka chini na tukambembeleza kama kaka zake. Bahati nzuri akatolewa. Kwa hiyo akasema msijali Mamjay, msijali, nitakusupport. Ngoja tucheze fimbo. Kwa hiyo tukaingia location tukacheza fimbo. Lakini bahati nzuri pia baada ya kumaliza fimbo, unajua alisemaje? Alisema Mamjay, nimekuamini na mimi pia nimeanza sasa kupenda sanaa.
And action.
Kwa hiyo sasa hapa ni kazi na kazi. Kinatoka kitu kinaingia kitu, kinatoka hiki kinaingia hiki. Kwa hiyo Diva amesema kwamba ameingia mazima mazima kwenye industry ya filamu baada ya kuona Fimbu imemtambulisha vyema kabisa.
Tena unacheka action. Umegeuza scene. Umegeuza scene. Twende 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 twende.
Lakini pia Diva hii ni kazi yake ya kwanza kama nilivyosema mwanzo, na akafanya vizuri.
Stand by. And action.
Ninataka nikupe siri ya Diva kufanya vizuri kwenye filamu ya Fimbu.
Bado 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 bado.
Mojawapo, element ya kwanza iliyomsaidia Diva akapeta peta vizuri kwenye filamu, alitega sikio kwa director.
And action. Yo.
Cut. Tumekosa element moja hapo ya kupumua. Uoga inasaidia kuleta ladha katika kustuka.
Unajua hizi sisi tunazozongeaga.
Director anapokuwa anamwelekeza alikuwa anatega sikio na kuifanyia kama alivyoambiwa. Akikosea, akidirectiwa tena, akija kufanya mara ya pili anafanya vizuri mno. Hiyo ni element ya kwanza iliyomfanya Diva akaigiza vizuri mpaka leo hii Marekani inamwokopa. Element ya pili, Diva alikuwa na pay attention kwa kila detail ambayo ilikuwepo location. Kwa mfano, nikiwa na maana kwamba Diva akitoka tu kwao anajua hivi natoka nyumbani naenda location kucheza filamu ya Fimbu. Ina maana akifika location alikuwa achanganyi mambo katika kichwa chake, alikuwa ana focus na mchezo tu, alikuwa yuko tayari kuelekezwa nini afanye kwenye simu yake. Ina maana hata akipigiwa simu alikuwa apokei, hata kufunga alikuwa anafunga simu yake. Ina maana huyu mrembo, hii ni element ya pili ambayo ilimfanya yeye sasa afanye vizuri kwenye filamu yetu ya Fimbu. Alikuwa ana pay attention kwa kila jambo. Ina maana asilimia nyingi kwa wasanii wote waliokuwa location, mtu ambaye alikuwa makini tena serious na kazi alikuwa huyu mrembo, na ndio kwa maana amefanya vizuri, kwa sababu alijituma kwa roho moja, alijituma kwa roho moja. Inawezekana pia alikuwa ajui kama na kipaji cha kuigiza, lakini katika hii project ya Fimbu yeye mwenyewe alijishangaa akasema, ah, kumbe nina kipaji kingine. Kwa hiyo jamani, tuache kuficha vipaji. Kwa hiyo Diva, hizo ndo element zake mbili zilizomfanya yeye akapeta na akatoboa na kucheza vizuri kabisa. Ana sifa ya tatu, lakini hiyo ya tatu sitoisema, inabaki siri ya director Mamjay Bin. Ukitaka utaijua siku nyingine, lakini leo nimesha kwenye hizo element mbili ambazo zilimfanya Diva akacheza vizuri na akaonekana star, na anaonekana kwa mbali kabisa atakuwa star tena pande mbili, atakuwa miss alafu tena atakuwa actress big star in.
Action. Wewe wakianza what?
Tupatie action.
What ile tu wao
Pale mnataka kesi ndio nasema what?
Mpaka watangu kuendelea au engo wa mwisho wa kwanza.
Yeah.
Action.
Unajua nini? Mapenzi ni ulimwengu wa furaha, ulimwengu wa upendo, ni paradiso. Huwa nasikitika sana watu wanalia, oh, mapenzi mapenzi. Ukipata mtu ambaye anakuelewa, anakupenda kwa dhati, hiyo sio bahati, ni neema. Nakupenda sana, hebu nibariki.
Kwa action ni wapi?
Sasa wakati nasema unibariki, wewe ni kofia ili nani kisi ende vizuri.
Stand by.
Mjomba wake haitafika, ndo anashtuka
Umesema kisa itafika. Bali sema itafika.
sasa. Baraka
Sasa itakuwa zero.
Ya kufika isha isha basi.
What? Eh, merci.
Stand by. Stand by. 1, 2, 3. Action. Serious.
Pata mtu anayekuelewa, anayekupenda kwa dhati, hiyo sio bahati, ni neema. Naomba nibariki.
What?
Cut.
Pata mtu anayekuelewa, anayekupenda kwa dhati, hiyo sio bahati, ni neema. Naomba nibariki. Nini?
Tukabarikiana.
Tunabarikiana wakati tushacheka, ushatusmile, tushaangalia. Be serious. Come on. For sure. Yeah, twende. Action.
Ushambariki mara nne. Amebarikiwa tu.
Twende basi.
Tunatafuta kitu kizuri. Tunatafuta kitu kizuri.
Action.
Naweza, mimi ndo naweza.
Baraka one.
Haya.
Rudilie
Tupatie action. Hebu vaa usika kama ulivyokuwa mbele.
Kuleta wa kula.
Haya.
Ah.
Action.
Nibariki. Bila kupoteza muda, twende tukamalizie na msanii wetu wa mwisho ambaye alicheza kama mtoto wa filamu, anaitwa Chanel, Shani. Hayo ndio majina yake. Huyu mtoto bwana, na yeye hajawahi kuigiza. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa. Lakini mimi kama director Nilimuona ndani mwake. Mtoto akikomaa huyo, kwanza mimi mwenyewe shuleni anapokwenda nitamuhimiza aende chokochokonoe masomo ya
Kwa hiyo mimi naongea unajibu.
Stop.
movie shuleni kwao, hata akienda college basi achague taaluma ya movie, kwa sababu akienda shuleni tu hapa basi mambo yatakuwa kwisha, atakuwa bonge la star huyo mtoto yule, na mimi
We just need in this family peace, love, and
Aiden, stop.
Mamjay nitakumbukwa kupitia yeye.
Sawa. Maneno ambayo utaongea na Aiden, stop.
Sio Mamjay tu, wakina Diva, wakina Eric, wakina Ramsey, wakina Riziki na madirekta wote, makameramen, sote tutakumbukwa kwa sababu ya huyu mtoto, kwa sababu kazi yake ya kwanza tu haitopotea, ipo na watajua kwamba mtu wa kwanza aliyempatia kiu ya kuigiza ni wale watu wakina Mamjay, wakina Eric, Diva na kadhalika.
Wakati unasinzia ulishalala, atakuamsha mara kwanza usikie, mara ya pili, mara ya tatu unakuwa unaamka, lakini pia kama hutaki, kama hutaki kuamka, mama yako atakukazania.
Kwa hiyo ninayo imani kwamba Chanel atakuja kuwa bonge la mwigizaji hapo mbeleni.
Wake up, wake up, kesho ni shule, enda ulale, kitu kama hicho.
Andika tarehe za leo. Bila kusahau msanii wa mwisho ni Mamjay Bin.
Kwa lugha nyingine msamaha
Huyu Mamjay Bin bwana ndo mkongwe kwenye hiyo filamu ya Fimbo. Wengine wote bado wanafunzi, bado wapya.
ni kupokea. Kwa lugha nyingine msamaha.
Mkongwe alikuwa mmoja tu, Mamjay Bin, ambaye tena pia alikuwa director. Basi tuko pamoja ndugu zangu, nafikiri hiyo ndio list ya wasanii ambao walishiriki filamu ya Fimbo na vituko vyao, location umevipata. Basi acha comment yako hapo chini ili tuendelee na mambo mengine. Okay, labda tuongelee point yetu ya mwisho kuhusu ma sponsors. Kwa niaba ya Maman Films na wasanii wote wa Maman, tunakuja kwa maombi yetu haya yafuatayo. Kiukweli tuna vipaji, tunafanya kazi hii, lakini hatuna uwezo wa kifedha, hatuna uwezo wa kimashauri. Lakini kadogo kale ambako tunapata tunachangachanga tu ili tufanikishe kutoa mchezo ama filamu. Lakini tukiangalia kwenye community zetu, tuna baba zetu, kaka zetu ambao wana mshiko mzuri kabisa, madada zetu wana mpesa mshiko, wana mshiko mzuri kabisa,
Unaongea kwa huzuni, machozi yanakuja kwa mbali.
lakini mnatuona kama hamtuoni.
Kama unaweza lakini.
Labda niwakumbushe tu kitu, sisi wadogo zenu ambao tuna vipaji tunahangaika. Nafikiri nafasi ama ni sehemu pekee maalum ya wewe hizo pesa zako kuzitumia haki, kusapoti vijana, kusapoti wadogo zako, kusapoti kaka zako, kusapoti wanao. Community yetu tunaona wazee mna hela nzuri tu, kaka zetu mna hela nzuri, sijui mnazipeleka wapi, wakati wadogo zenu hapa tunahangaika kutafuta ma sponsors, hata management hatuna. Tafadhali tunawaombeni, ili ni ombi yetu kwa mtu yeyote ule ambaye ana mshiko mzuri na anaona kama ana kipaji cha kulea watu, cha kusponsor watu, tafadhali tunakuomba, Maman Film na kukaribisha, njoo utusimamie, njoo utupeleke, njoo utuendeshe, njoo utusapoti. Na tunahakikisha kuwa tukipata masponsors yoyote yule, tukipata sponsors, kazi itabadilika. Utaona kasi ya kazi itakavyokuja itakuwa balaa. Story zipo, kuna story za budget kubwa tutaki kuzigusa kwa sababu uwezo wetu ni mdogo mno.
Mstari napanda tu kwa macho kwa macho.
Tunajiuliza huu mchezo tutaanzaje? Budget yake ni kubwa sana. Tunachukua kubwa chini chini, labda tutaweza, lakini tunafanya kadri ya uwezo wetu, lakini pia hatufikii budget yenyewe. Sasa kama hizi budget ndogo ndogo tunashindwa, hizo kubwa je? Kwa hiyo tunawasihi na kuambia kwamba nyinyi masponsa, kaka zetu, baba zetu, dada zetu ambao mna mshiko mzuri, Mungu amewajalia mmepata mshiko. Lengo kuu ya Baba Mungu kuwabariki ni kwa sababu mje muone watoto wenye vipaji, alafu muwabebe, muwasapoti. Mnakaribishwa. Tunahakikisha na kuahidi kwamba tukiwapata, kasi ya kazi itaongezeka na itaboreshwa zaidi.
Wewe umefanya nywele.
Hii ni sauti ya Maman Film ambaye imewasilishwa na msanii tena director, producer Mamjay Bin. Tuko pamoja na Mungu awabariki kwa yote yule ambaye atajisikia kuja kutusupport. Asanteni sana. Una shavu nzuri ya kutandika kofi na mambo yakawa mazuri.
Stop! Why would I have peace in this house?
Rudilia, when are we gonna have? Ukaze maneno vizuri. Twende kazi. Rudi baba.
Action! Hapo hapo.
Mkate basi ni nini?
Simama na hiyo hiyo, twende mbafu. Nataka unaonyesha watu kama kuona.
Si sasa hapa manake sikuwa fala kitu. Sasa hapa nini sasa hai?
Esume hiyo ulitoa jani? Ulitoa
No, inapaswa onekana sikuwa fala la kitu kwa tulikuwa on the bed. So ndio mimi nenda hivi.
Esume na
Hapana ilikuwa. Mimi namwacha mimi nenda hivi cause ye.
Yeye tabakia mkaboka.
Eh, atoshe ile.
Okay, basi twende twende.
Mimi nionekane buchi. Tosha kaboka.
Vua hiyo suruali ubakie mkaboka.
Eh.
Mwanaume ni sawa kubakia mboka.
Aha, alafu mumuoneshe. Eh, tufunike tuanze hapa.
Hii ndio siku mwanaume mklipu.
Tosha.
Romantic.
Tia kaboka kama kaboka ndio kaboka. Atie kaboka. Ah, mimi hizi nyama post.
Aitie box.
Atie boxer.
Haya, leta sasa shuka.
Ah, ah, tia kwa boxer utashuka.
Tunarudia kwenye shuka.
No, ndakukokota tu. Hapa sasa tunakulamusha unajua ulikuwa unashatoa hapa hivi. So wewe tie kaboka kako tuendeleshe.
Boxer.
Go, director sema bwana.
Come on.
Ama uvale tu kilote moja ya relax.
Eh, itafute pale.
Mimi ndio nitafute tena.
Sio itafute kilote.
Mimi nilikunyang'anya nilitoka.
Mama, jaona hata Pax.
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 Pax. Eh, pia.
Iko. Iko.
Tony, tala.
Action.
Unacheka nini?
Mliwa uliwa. Kijana wangu. Mliwa uliwa.
Please don't make that joke again.
Ah.
I feel this.
So wakati nimekushika sasa hapo utanigeukia, oh, unaniuma ndio unaniumiza. Wakati unaongea sauti unanigeukia hivi, nitakuona tofauti. Nitahama kwenye mada ambayo tuko nayo na waza vingine.
Nini?
Twende bwana.
Umevutia.
Action.
Ndo pombe na inakuwa napeleka mtu huko tu.
Twende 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 twende. Action.
Kisha unasimama na tuangalia good hivi. Alafu tunaangaliana hivi. Sawa. Ah, unaanza unakuja kutupiga hai, ufanye hivi kama nilivyokuambia.
Unapenda angaliana, unajua kuangaliana.
Kumake attraction kwa watazamaji.
Mungu hakuna attraction gani?
1 2 3 action.
Come on, baby.
Hi. Jambo.
Sema.
Jambo.
Yes. Basi twende twende.
Rudi hapa.
Ya rudi.
Sasa wewe asikutongoze, wewe usijue something to eat. No, I just want to know what is going on. Sawa? Yaani wewe mpaka umwangalie tu pale akwambie analia nini. Nini kinaendelea.
Action.